Ni alfajiri na mapema, bado giza jepesi likimezwa na mwanga katika Machintio ya Vingunguti, unapoona umati wa watu ukiongozana na wanyama, na kama si wanyama basi ni nyama au ngozi, wengine sigara, wengine kahawa, alimradi biashara zinaendelea. Uingiapo getini katika eneo hili ni vigumu kutambua ama kutofautisha msimamizi, daktari, muuzaji, mnunuzi, mchinjaji, muuza bucha, hata mzururaji katika eneo hili. Ni eneo maarufu lililopo kilomita 20 kutoka jiji la Dar es Salaam, linalojulikana kama Machintio ya Vingunguti. Kikubwa utakachokitambua ni mahakama ya vifo vya wanyama wafugwao na waliwao na binadamu kama vile ng'ombe, mbuzi na kondoo. Ongozana nami katika moja ya machinjio haya muhimu sana katika nchi yetu ya Tanzania na katika jiji hili la Dar es Salaam, kujionea mwenyewe kinachotokea hapa. Ni kama sinema vile ya mchana, lakini mwisho wake wengi wetu tunapata kitoweo kutoka katika eneo hili. Kelele za wanyama hawa kabla ya hukumu yao ni kiashiria tosha kabisa kuwa safari yao inafikia hatamu, huku sisi binadamu tukijiandaa kwa karamu ya kuwafanya kitoweo. Ni sauti za kunoa mapanga, mashoka na milio ya kukata na kuponda inayosikika, na utakachojua kuwa kuna mnyama anahukumiwa ni pale utakapowaona watu wakizingira eneo la hukumu, wengine na vibakuli, wengine na ndoo, wengine na mifuko, alimradi tu wote wanajua wanachokitaka. Machintio ya Vingunguti yanasemekana kuwa moja kati ya machinjio makubwa jijini Dar es Salaam na Tanzania, ambapo eneo hili la machinjio lilianzishwa enzi za ukoloni miaka ya 1960. Eneo hili linaonekana kuchoka kwa majengo yake na hata vifaa vyake vilivyopo halionyeshi kuwasikitisha watumiaji katika kutafuta kipato kupitia machinjio hayo. Eneo hili linakadiriwa kuchinja wanyama zaidi ya 700 kwa siku, ng'ombe wakiwa kati ya 300 hadi 350, huku mbuzi na kondoo wakifikia 280 hadi 300 kwa siku. Machinjio ya Vingunguti huingizia serikali mapato si chini ya milioni 20 kwa mwezi kama tozo za kuingiza wanyama kila siku. Ufikapo machinjioni hapa utaamini kwamba kila mtu ana biashara yake, kuanzia mpokea wanyama, mchinjaji, na baada ya kuchinja anayechukua ngozi ni mwingine, sio anayechukua nyama, na sio anayechukua kichwa, na sio anayechukua miguu ya mnyama huyo, na sio anayechukua mkia. Katika pitapita yetu pale tuliweza kukutana na baadhi ya wachinjaji ambao wanasema wamesajiliwa na BAKWATA na wanajulikana kama wachinjaji wa machinjio hayo kwa muda mrefu sana. Wazee hawa wana yapi ya kutuambia?
Mimi Hamisi Salum Kitonge, nafanya kazi hapa Vingunguti.
Umekuwa ukifanya hapa kwa muda gani?
Nimefanya kazi hapa kwa muda wa miaka kama 25 hivi.
Na kazi yako kubwa hapa ni kama nani?
Kazi yangu ya kuchinja. Wachinjaji wameteuliwa, ni wachinjaji wa kuteuliwa, sio kama kusema kila mtu atachinja. Na ni Waislamu.
Mimi naitwa Moshi Mfaume, nimefanya katika machinjio kama miaka 20. Kazi yangu kubwa ni uchinjaji na kuangalia hali za usafi katika eneo la machinjio. Sisi wachinjaji wote tunateuliwa kutoka Baraza Kuu la Waislamu au BAKWATA.
Na uchinjaji wenu mnapokuja hapa, ni vitu gani mnavyozingatia katika uchinjaji wa mfugo wowote?
Mfugo wetu tunaweza kuzingatia kwamba tunaangalia mfugo wote ambao upo katika hali ya uhai na uzima. Tukishaona kwamba ng'ombe anafaa kuchinjwa baada ya kupitishwa na madaktari kukaguliwa, sisi tufika tunachinja. Changamoto ni nyingi, tunafanya kazi hapa, pengine aidha vitendea kazi, pengine tunavisumbua visu, mabuti. Hivi vitu vinatusumbua sumbua sana katika sehemu ya kazi.
Unalizungumziaje swala zima La uchinjaji, watu wengine wanaochinja nyama nje ya maeneo haya ambao wachinjaji wake wengi sio wanaotoka katika sehemu fulani kama mnavyotoka katika BAKWATA, na ukizingatia walaji ni walaji tofauti katika nchi ya Tanzania.
Kwa kweli wachinjaji machinjio zote baina ya hapa na Mazizini ni wachinjaji wote ni Waislamu, hata kule nao pia wanatoka BAKWATA. Sisi hapa tupo wachinjaji 16, wamegawanyika, watu wa mbuzi wapo 6 na wachinjaji wa huku tena wapo watu 10 wa ng'ombe. Na huku pia wenzetu na Mazizini pia wapo wachinjaji wa BAKWATA. Kila sehemu iko kama hivyo za machinjio zote.
Na uchinjaji mnaanza saa ngapi mpaka saa ngapi mnaingia kazini? Uchinjaji sana sana ni usiku au hata siku za kuanzia asubuhi mnaweza mkawa mnaendelea kuchinja?
Kuchinja zinaanzia saa 5 usiku mpaka saa 9, saa 12 tutakuwa tumeshamaliza.
Lakini hatukusita na wala hatukuishia hapo, tuliendelea kwenda. Kuna wale wanaoitwa wagongaji. Wagongaji ni wale wanaokata nyama, na wenyewe wanalipwa, wana mishahara yao pale. Hawana mnyama lakini wanagonga, na wanaweza vile vile wakaondoka siku nzima wasiambulie hata mfupa wa kwenda kuchemsha nyumbani kwao. Tuwasikie wanasema nini.
Naitwa Alama Rashidi, niko hapa muda mrefu tangu mwaka 73 niko hapa nafanya kazi na city. Kuhusu magogo haya, mara ya kwanza nilikuwa ndani kule, akuja waziri kabidi hali kwa sio nzuri, tukaamua tutoke kule tuhamishe tukaje huku kwa ajili ya ukarabati wa kule ndani. Itapoisha kule ndani itabidi tutahama huku tutakuja kwenda kwa mara ya pili tena baada ya karabati. Kusema kweli kuhusu magogo, magogo sio mazuri. Kabisa mzee akisema magogo haya sio mazuri, itabidi abadilishwe, magogo yatolewe ili waweke sakafu, wagongeje ama ya sakafu. Kama magogo hivi itakuwa mengine sio haya tena, itabidi mengine mapya yatawekwa mengine kwa ajili sababu ile ni cement, itabidi tuwekea nyama alafu kwa chini kama magogo kugongea nyama. Kwa vigumu kugonga juu ya cement sababu itakuwa haikai muda mrefu cement, itakuwa idumu.
Na swala zima la kutumia panga na simenti na nyama kwenye simenti unalizungumziaje?
Ndio haifai kwa sababu gogo ndio linakuwa linasaidia kuhusu nyama na mapanga. Lakini cement na cement na gogo ni gogo.
Kwa hiyo nini ujumbe wako, nini ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ombi langu ni kutuboreshia tu sehemu yetu ya kazi iwe nzuri zaidi, ni hilo tu, hamna zaidi.
Lakini kilichotuleta ndani ya ugongaji, wanasema eneo la ugongaji na ukataji kataji, ni pale tuliposhuhudia baadhi ya wajasiriamali wa eneo hili, wengine wakiwa ni wanawake. Tuongelee saa 11 za asubuhi, mwanamke huyu anaonekana kufurahia kazi yake na kuridhika na kazi yake, pamoja na kwamba shughuli nzima ya uchinjaji na mengi ya machinjio nchini Tanzania yanakuwa ni machinjio ya mfume dume, nikiwa na maana kwamba wanaume ndio wengi wanaokuwa wanafanya shughuli hizi. Lakini tulimkuta mama huyu, tumsikie ana lipi la kutuambia.
Mimi naitwa Asia Saidi, naishi Buguruni Kisiwani.
Na uko hapa kwa muda gani Aisha?
Hapa machinjio nimefika toka saa 12.
Na umekuja kununua nini na biashara yako haswa ni nini?
Biashara yangu nafanya biashara ya mamalishe mitaani huko. Hasa hapa nimekuja kuchukua kichwa, nauza supu. Nipo kwenye banda langu pale, nauza mamalishe na hiyo supu, chai. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kuchukua hiyo supu, nirudi nyumbani kichwa. Nirudi nyumbani nikatengeneze hiyo supu ili nipate ajira ya watoto.
Na una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Na wote wanakutegemea?
Wote wananitegemea, wawili wanasoma, kwa hiyo wamekuwa yatima, hawana baba, baba ndo mimi, mama ndo mimi. Kwa hiyo nakuja huku kutafuta hiyo ajira ili nipate kuwasomesha vijana wangu na kupata manufaa ya kwangu mimi mwenyewe.
Na kichwa hapo unanunua shilingi ngapi labda?
Hapa kichwa tunanunua 12,000 hadi 15,000.
Na kama ukitengeneza, ukifanya biashara vizuri kabisa, unakuwa unapata faida labda ya shilingi ngapi?
Tukinunua 15,000 kwa kweli hakuna faida, isipokuwa unaenda kuzoesha tu wale wateja wasikusahau, lakini hakuna tunachokipata kwa kweli.
Na muda unaokuja kusubiria hapa inatokana na nini? Kusubiri, unakuja muda mrefu na unasubiri muda mrefu mpaka kupata hichi kichwa.
Inategemea na bei. Unaweza ukaja hapa ukakuta bei shilingi 17,000 mpaka 20. Kwa hiyo unafanya subira ili vishuke upate bei ya chini kidogo na wewe ukapate maji ya kunywa. Ndio maana unapoteza muda sana hapa. Tunaweza tukakaa karibu mpaka saa 2 tunasubiri bei ishuke ili tupate kidogo na sisi nafuu.
Wanawake tukiwezeshwa tunaweza, lakini tunaomba hata hawa wenzetu waliokuwa mabungeni watufikirie na sisi tuliokuwa majumbani, watupatie hata ajira za kuwapa kuwanufaisha watoto wetu kwa maisha yao ya baadaye. Sasa kama mimi ni mimi naweza nikaja nikachukua hiki kichwa, lakini naweza nikafanya kazi hiyo bure, sijapata hata shilingi kwa kweli. Lakini kwa vile ndo biashara yangu siwezi kukaa nyumbani. Na watoto wananitegemea, itabidi nije hivyo hivyo. Kwa hivyo hata huku nikiona ugumu nitakuja tu. Sasa sina ajira nyingine, haina jinsi.
Na unawaeleza nini wanawake wenzako ambao katika hali kama hii wanatafuta kula, wanatafuta kulea watoto wao, wanatafuta kuwa na maisha bora kwa kila Mtanzania?
Mimi nawaeleza wanawake wenzangu tujitahidi. Iwapo kama serikali itatufikiria basi tupatie hata ajira za kupata ajira nyingine kuliko hizi, lakini tusiache biashara na tuwe na msimamo wa biashara, tusiwe na mambo ya kipuuzi. Tufanye biashara ili tulee familia zetu, ili zisizunguke mitaani. Tutapowasomesha watoto wetu baadaye watatusaidia sisi wazazi wao. Lakini tusifanye na mambo ya kizembe kizembe, hata kama ikiwa ngumu, lakini tujitahidi hivyo hivyo, tukaze buti tu.
Swala zima la uchinjaji na uuzaji, labda unaongeleaje bei? Unaiomba nini serikali katika swala zima la bei? Labda kuwa na bei ya pamoja, ukija unajua kwamba kila siku unanunua kichwa kwa bei hii, bei fulani, badala ya kuja kila siku mabadiliko ya bei ambayo yanafanya wewe biashara yako haiendi vizuri. Ujumbe wako ni nini kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haswa Wizara ya Mifugo?
Ujumbe wangu mimi naomba watushushie tu bei ili tukija tuwe na msimamo maalum na tusichoke kufanya biashara, tusiwe na unyonge, tuwe na nguvu tu. Yaani tu wakitushushia bei na sisi tunapata kidogo, hata sisi wa hali ya chini tunaweza tukaifanya vizuri biashara yetu.
Mimi naitwa Juhudi Wambura na nimefanya kazi hapa machinjioni kwa muda wa miaka 3, na sehemu hii tuliyopo huwa ng'ombe zinatolewa kule ndani sehemu ya kuchinjia, zinaletwa hapa kwa ajili ya kuuza
Kwa hiyo unafanya kazi hapa kama muuzaji.
kama muuzaji.
Na ng'ombe, ni hatua gani zinazofuatwa mpaka ng'ombe nyama inafika inakatwa na inafika hapa? Labda utuelezee hatua zile.
Hatua ya kwanza wanachinja, na baada ya hapo dokta anakagua. Baada ya kukagua dokta, tunaanza kuuza.
Na ni alama gani inayotuonyesha kwamba nyama hii imekaguliwa tayari kwa mauzo?
Kuna mihuri ambayo imewekwa, ikiwepo muhuri kama huu hapa. Kuna mihuri mingine ambayo wanakata na kwa kukagua dokta kudhibitisha kwamba nyama ni nzuri au kuna ubaya yoyote. Kwa hiyo dokta huwa anakagua, kisha kaguliwa ndio inachukuliwa kule kuletwa hapa. Kwa hiyo nyama zote ambazo ziko hapa tayari zimeshakaguliwa. Nyama ambayo haifai inatupwa, haifai, huwa hailetwi kabisa maeneo kama haya.
Kama muuzaji, kama mfanyabiashara wa eneo hili, ni matatizo gani ambayo mnakumbana nayo siku kwa siku hapa katika machinjio haya?
Matatizo ni kama bei kuwa ziko chini. Tumenunua ng'ombe tunapigia labda 3,900, tukauza 3,500 au 3,000 mpaka 2,800. Bei ya nyama kwa kweli imedorora sana. Ndio changamoto ambazo tunakumbana nazo kama hizo yani.
Mimi naitwa Charles E. Mbaga. Nimefanya kazi tangu mwaka 95 mpaka sasa hivi. Hapa tulipo kuna sehemu ya kuchinjia na hii sehemu ni ya tunachinja na kuzisambaza kwa wateja wetu. Hii machinjio imejengwa siku nyingi sana. Kwa hiyo siku zinavyoenda ndio inazidi kuboreshwa, na najua kabisa kuanzia miaka ijayo tutapata soko kubwa la kimataifa na utakuja kuchukua nyama hapa. Kwa ujumbe kwa vijana wenzangu, ninaomba tu wawe wavumilivu, na wale ambao wanaweza wakajiunga na sisi waje tufanye biashara, kwa sababu biashara ni biashara huria. Hatukatazi mtu yoyote, mradi tu ufuate vile vipengele ambavyo vimewekwa kati ya wizara na madokta wetu hapa ambao ndio wakubwa wetu wa kazi.
Tuongelee swala zima la afya kwa muuzaji kama wewe. Kuna vigezo gani ambavyo vinawapa nafasi nyie wauzaji kabla hamjaingia kuuza nyama hii? Swala zima la afya unalizungumziaje?
Swala la afya sio baya sana, ni watu wana ile kawaida ya kupima, isipokuwa kwa sababu watu hawajapewa ile official ya kupima rasmi, lakini wengi wamepima. Na sasa hivi madokta wetu wametuambia tupime afya katika mlolongo ule ambao unatakiwa kiafya, ili walaji wa nyama na wale wanaokuja kuangalia waridhike kimataifa na kitaifa. Kulikuwa na uchafu fulani ulikuwepo, lakini kwa hali ya sasa hivi soko letu ni zuri, kwa sababu hata Waziri Mathayo analitembelea mara kwa mara na aliweka vigezo rasmi ambavyo mpaka sasa hivi vinatekelezwa kati ya wizara husika na madokta wetu. Kwa hiyo hali ni nzuri kwa kweli.
Tulipofika eneo la machinjio haya, tulikutana na daktari ambaye aliweza kutuelezea hali halisi ya machinjio haya. Hebu tumsikilize daktari ana kipi cha kutuambia.
Mimi naitwa Dr. Audvas Patrick Sarimbo, ni kaimu afisa kilimo na mifugo wa manispaa ya Ilala. Kwa kipindi hiki nimekaa kama miaka 5 katika manispaa, lakini mara nyingi nimeshiriki katika kuboresha hali katika machinjio ya Vingunguti. Tatizo lililopo hapa ni la kwanza ni la wachinjaji au washiriki katika shughuli za uchinjaji hapa machinjioni kuwepo wengi kuliko uwezo wa machinjio, alafu vile vile kulikuwepo na tabia za watu kuchukua nyama na kwenda kuoshea katika mto Msimbazi, jambo ambalo lilikuwa linahatarisha sana afya za walaji, na vile vile kulikuwa na tabia za watu kutoka mikoani kuleta wanyama moja kwa moja machinjioni bila kupeleka mnadani ambapo ukaguzi wa awali huwa unafanyika, ndipo mifugo inaruhusiwa kuja hapa kwa ajili ya kuchinja. Sasa jambo hilo linahatarisha kwa sababu kuna uwezekano wa kuleta magonjwa kutoka mikoani moja kwa moja katika machinjio, alafu vile vile nyama kuuzwa bila kukaguliwa. Kwa mfano utumbo ambao ulikuwa unasafishwa kipindi kile, hatukuwa na uzio katika maeneo haya. Kwa hiyo watu walikuwa wanapita kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Alafu vile vile kulikuwa na utaratibu ambao sio mzuri, watu walikuwa wanaingia bila, wanapokuwa wengi hawapimi afya zao. Kwa hiyo kunakuwa na mwingiliano wa watu ambao wamepima afya zao na ambao wanaumwa wengine. Kwa hiyo kila mmoja anashika nyama anapeleka anapotaka, kwa kuwa na utaratibu mzuri. Lakini kwa bahati nzuri tumekuwa na uzio, tumeweka kisima cha maji ya kutosha. Kwa hiyo ule utaratibu wa kwenda kuoshea tena nyama mto Msimbazi hakuna. Na vile vile washiriki katika uchinjaji na ubebaji nyama tumeanzisha utaratibu wa kuwapima afya zao, na tuko katika mchakato sasa hivi wa kuwapatia vitambulisho, na vile vile watalazimika kuvaa uniform, na kwa vile tuna uzio na ulinzi wa kutosha, tutajaribu kuhakikisha kwamba kila anayeingia huku amepima afya zake na atafuata miongozo atakayopewa humu ndani. Kwa hiyo huu utaratibu unaoendelea sasa hivi ambapo watu wanakwenda kiholela kwa kuingia, wanafanya wanavyotaka, wengine wanakuja kulala huku ndani, wengine kuvuta sigara, kwa nini? Hayo matatizo tutayaondokana nayo. Ni kweli kwamba kulikuwa na matatizo mengi. Kwanza usafi, alafu miundombinu ilikuwa imechakaa, kwa maana kwamba hata jengo lenyewe lilikuwa ni bovu kutokana na uchakavu, ni la miaka mingi tangu mwaka 59. Alafu vile vile kulikuwa hata vyoo sivyo, havikuwa katika mfumo unaofaa. Alafu kulikuwa na mrundikano mkubwa sana wa mbolea. Miundombinu kama mifereji ya maji machafu pia ilikuwa sio mizuri. Kwa hiyo utaratibu wa manispaa umejaribu kufanya ukarabati kutokana na uhaba wa pesa kwa awamu. Kwa mpaka sasa hivi kama mlivyopita, kuna maeneo kama kwenye vyoo viko katika hali nzuri, maji yanapatikana. Alafu kuna mchakato ambao tunaanza sasa hivi katika bajeti inayokuja kwa ajili ya kuboresha mifumo ya maji taka ambayo yanakwenda yanafika mpaka mto Msimbazi, kwa kuboresha ile mifereji na kutengeneza yale mabwawa ya kuchujia uchafu unaotoka huko. Kwa hiyo tunataka hatimaye maji yatakayotoka kule yawe katika hali nzuri ambayo hayataathiri mazingira kule. Alafu vile vile tuliweza kufanya utaratibu wa kuweka hivi vigae chini kwenye sehemu za kupitia.